Mafundisho kuhusu ubatizo. Anza kwa kujiuliza, ubatizo ni nini? Ubatizo maana yake ni kuzamisha, zamisha kabisa. Kwa lugha nyepesi, ubatizo ni hali ya kuzama katika jambo fulani au kitu fulani. Katika imani, ubatizo au sakramenti ya kwanza ni hali ya kuingia majini na kuzama kabisa. Baada ya hapo unatoka katika hali mpya. Kwa imani, ili uweze kubatizwa lazima kwanza uamini. Ukishaamini ndio unabatizwa. Kwa tafsiri nyepesi, ili uamini lazima uzame katika imani, na ili uzame katika imani lazima urudi kwenye asili ya imani hiyo. Marko sura 16 mstari wa 16, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kumbe lazima kwanza tuanze kuamini, kisha tubatizwe, baada ya hapo tuokoke. Kwa nini tuokoke? Kuokoka ni nini? Kuokoka ni hali ya kunusulika katika jambo fulani la hatari. Kwa mfano, uko kwenye gari yako, gari limepata ajali, mlikuwa watu 6, lakini wewe umenusulika, umetoka ukiwa salama. Hapo tunaita wewe uliyetoka salama umeokoka, maana ulistahili mauti sawa na wengine, lakini kwa neema ya Mungu umeweza kutoka ukiwa hai. Asili ya ubatizo. Kwanza tukumbuke kusudi la Mungu lilikuwa ni mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adam pamoja na mkewe Eva waishi maisha mazuri duniani pasipo dhambi, pasipo uharibifu wa aina yoyote. Kosa ni mwanamke alipokubali ushawishi wa yule nyoka na kulila tunda, sawa na kitabu cha Mwanzo sura 3 mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi. Kitendo tu cha kujijua kuwa wauchi, maana yake utukufu wa Mungu umeondoka kwao. Utukufu wa Mungu ukiondoka kwa mtu, basi uharibifu unaanza kuonekana mbele yake. Kwa bahati mbaya sana, Adamu wa kwanza hakulitubia kosa hili, ikampelekea Mungu aweze kughairi kizazi kilichokuwa kimejaa uovu na maasi mengi. Mwanzo sura 6 mstari wa 3 na kuendelea. Bwana Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Ijapokuwa miaka wanadamu ya kuishi iliendelea kupungua, lakini wanadamu bado hawakumgeukia Mungu. Hata wale waliokuwa wamerudi katika mstari wakajikuta wameungana na watu ambao walikuwa na hali ya uovu, yaani kile kizazi cha Kaini. Baada ya hapo, Mungu aliona maovu ya mwanadamu yanazidi kuongezeka, hivyo akaamua kughairi ya kwamba mwanadamu alimfanya. Kitabu cha Mwanzo sura 6 mstari wa 6. Bwana akaghairi kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Hivi umewahi fikiri ya kuwa Mungu aliwahi ghairi kuwa alimfanya mwanadamu duniani? Mungu aliwahi ghairi kuwa alimfanya mwanadamu duniani kwa sababu ya maovu yake na maasi yake. Jaribu kufikiri. Kwa mfano, Mungu akawa ameghairi kuwa alikuumba wewe hapa duniani, utakuwa na hali gani na utakuwa na maisha gani? Basi jambo hili liliwahi tokea kipindi cha Nuhu. Ndipo maandiko yanasema kwamba Nuhu alikuwa amepata neema machoni pa Mungu. Mungu akaona kuwa Nuhu anafaa kuendeleza kizazi kipya ambacho Mungu alitaka kiendelee. Unadhani ni kwa nini wale watu ijapokuwa walikuwa nalia na kupiga kelele, lakini neema haikuwepo tena kwao? Ni kwa sababu Mungu akighairi kuwa amekiumba kitu, kile kitu kinakuwa ni kama adui kwake. Hata kingepiga kelele, kingeomba namna gani, Mungu hawezi kusikia. Kitabu cha Isaya sura 59 mstari wa kwanza na wa pili. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kabisa kusikia. Kwa mara ya kwanza dunia ikaangamizwa kwa maji, maji yaliyotawala duniani kote, wala si nchi. Maandiko matakatifu yananiambia kwamba waliopata neema ya kuokoka katika gharika lile au uharibifu ule, basi ni Nuhu pamoja na familia yake, yaani jumla ya watu 8. Mwanadamu ni mwanadamu tu. Pamoja ya kwamba Mungu aliwapa neema watu 8 kutoka katika safina, Haikuwa na maana kwamba dhambi iliishia pale. Wanadamu bado waliendelea kutenda dhambi, bado waliendelea kufanya maovu na maasi mengi. Jambo hili likafanya kizazi kinachoendelea baada ya Nuhu kilisi dhambi ile. Kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko. Naye Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, wewe ni Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu muovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao, pia hata kizazi cha tatu na cha nne. Agano Jipya linamleta Yesu kama mkombozi wa wanadamu na dhambi zao kutoka kwenye dhambi za kurithi na asili. Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Nikukumbusha kwamba wanadamu wote tuna muunganiko na yule Adamu wa kwanza ambaye alimkosea Mungu na kizazi chake Mungu alighairi kuwa alikifanya. Na nikukumbusha kwamba Mungu aliangamiza dunia kwa maji. Basi ili nasi tuweze kuokoka pamoja na Nuhu, ilibidi atokee mtu atakayetengeneza njia ya Bwana ambaye alifahamika kwa jina la Yohana. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 4. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Na jambo la muhimu kulifahamu ni kwamba ubatizo wa Yohana ni tofauti na ubatizo wa Yesu. Utofauti kati ya ubatizo wa Yohana na ubatizo wa Yesu. Tuanze kwa ubatizo wa Yohana. Ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ubatizo wa kuhubiri toba au kuileta toba. Ubatizo huu aliufanya katika mto Yordani, lakini zaidi uliwalenga Wayahudi, na ubatizo huu ulikuwa kama ishara ya kuwa tayari kumpokea Masia ajaye atakayeleta ukombozi kamili. Ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ubatizo wa kuiacha dhambi na kuifuata kweli ambayo ndani yake ndimo kuna Kristo ambaye ndiye njia. Kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Siku moja Paulo alikutana na wanafunzi huko Efeso. Aliwauliza swali moja ya kwamba, je, mmempokea Roho Mtakatifu baada ya kuamini? Wakamjibu, la hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu. Akauliza swali lingine ya kwamba, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Ni kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Ndipo Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu waamini kuhusu yeye ajaye nyuma yake, yani Yesu Kristo. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Hii ni Ubatizo season namba 1. Ikiwa unahitaji kupata sehemu ya pili kuhusu ubatizo, yani mwendelezo wa mahali ambapo nimeishia, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au ukatembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au andika Godwin Ndelwa. Huko utapata mafundisho mengi na maombi nayoyatoa kila siku. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.